Hakika. Leila! Leila!
Sasa hii ndio noma zaidi ya noma, kwa sababu hapa lazima waweze kujichanganya. Kumbuka ni kwamba katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongea kitu ambacho ni sahihi, hawakujipanga. Kwa hivyo moja kwa moja lazima huyu aweze kuzungumza hiki na huyu aweze kuzungumza hiki. Kumbuka kuwa Manyanya tayari ameshakwisha kumwambia kwamba aliliokota kwenye dustbin, lakini baadaye mke wake anakuja kumwambia kitu kingine kabisa, hali ambayo itaonyesha wasiwasi mkubwa na kuweza kuonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kiufupi na kiukweli ni kwamba huyu mwamba Kawina hana dakika hata sekunde wala ya kupoteza dhidi ya ulinzi wa mke wake. Yaani kila kitu ambacho anachokipanga pale nyumbani, yani kila kitu kilichopo pale nyumbani, mazingira yote yaliyopo pale anayafahamu na anayajua vizuri kabisa. Kwa hivyo pindi anapoona jambo fulani haliko sawa, basi moja kwa moja lazima aweze kutake action. Yani lazima aweze kufanya uchunguzi kuweza kuona kwamba aidha kama kuna mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio. Kwa hivyo moja kwa moja katika mzunguka zunguka pale, kakuta hotpot, na nakumbuka kuwa mazingira yote ya msosi alishamwambia Mr. Manyanya kwamba hataki kuweza kula chakula ambacho kimepikwa hapo nyumbani, lazima aweze kula hotelini. Sasa hili linakuja kuwa balaa zito kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kadanganya, lakini Leila pia inabidi aje aweze kudanganya pia, kitu ambacho kitaonyesha utofauti mkubwa sana. Sasa je, unataka kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kitakachozungumzwa hapo? Basi nikualike moja kwa moja, huu ni uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie kwamba bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika tamthilia mbalimbali. Hii ni Bongo Movie Network. Basi nikualike na nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nichukue nafasi niweze kukualika moja kwa moja, karibu na tuweze kuangazia juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa moja kwa moja mwanzoni kabisa Mr. Manyanya aliweza kukumbatiwa na Leila, na kitu hicho kiliweza kufanya pia kwa issue nzima ya Leila yeye hakutaka vitu vingi tu, alitaka tu kumkumbatia tu basi. Yani yeye Leila ni mtu ambaye anakwenda kwa process, yani anakwenda mdogo mdogo, yani kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku kuna kitu ambacho atakachokitaka, ndipo hapo balaa itakuwa zito. Lakini tumeweza kuona kwa asilimia kubwa kwa Mr. Manyanya pia ni kama penzi limeanza kumwingia, yani ni kama anazidi kukumbushia kitu ambacho kimeweza kumfanya aweze kumuita Leila na kuweza kumwambia ukweli kwamba sehemu ambapo anapotonesha ni kwenye maumivu makali sana, na kama akikubali basi waweze kudate au kuwa kwenye kama wapenzi, basi hilo linaweza likamletea matatizo makubwa Leila. Kwa hivyo inabidi anamwambia akae makini sana, yani awe makini asilete masiala kwenye swala hili. Na Leila anasema kwamba kwa sasa hivi hamna mtu ambaye anaweza akamwambia lolote. Kama ingekuwa kuambiwa basi angeambiwa mapema. Kwa hivyo moja kwa moja akashaamua kwamba lolote lile na liwe, hamna maneno yote ya kuweza kumsikiliza mwingine au chochote kile cha kuweza kukisikiliza kutokana na hali halisi ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo Leila akaona, akasema moja kwa moja kwamba Manyanya anampenda Manyanya kwa sasa na hataki lolote lile liweze kufanyika au kiweze kufanyika. Sasa tutoke huko sasa tuje kwa upande mzima wa Mudi Muzungu ambaye kwa sasa yupo na muonekano wa tofauti kabisa, yani amerudi kama kijana. Sasa kwa upande mzima wa Mudi Muzungu kwa sasa kuna vitu vipya na vingi sana ambavyo vipo, hasa kwa upande mzima wa kama unavyojua pale wanapoishi kwa sasa. Kwa asilimia kubwa ni kwamba yule mdogo wake na yule sister ambapo anaishi Mudi Muzungu, ambapo alimpokea na kuweza kumpeleka hospitali, basi yule chali, yule mdogo wake yule binti kiukweli kashajikuta kampenda kabisa. Sasa cha ajabu ni kwamba kwa upande mzima wa dada yake pia naye kajikuta ni kama katokea kumpenda. Sasa lengo la yule mdogo wake alikuwa ni kwamba waende na Mudi Muzungu hadi nyumbani kwake, alafu kisha wajaribu kuenjoy, wapike chakula wa nini, huku akiamini yule mdogo kwamba kuna kitu chochote kinachoweza kutokea kama wakiwa wawili chumbani. Kwa hivyo Mudi Muzungu naye hana shida, lakini pia kwa dada yake baada ya kuweza kusikia kwamba wanaondoka, basi akasema na yeye hawezi kuacha kuondoka. Sasa ni kisa gani hapa ambacho kinachoenda kuibuka? Ni kisa ambacho cha mapenzi dhidi ya hawa ndugu wawili. Kumbuka yule ni dada yake mkubwa, tayari anaishi na mshanga, anaishi na babake na Violet ambaye ndio yule. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kuna jambo ambalo kwa sasa na yeye ni kama anahitaji kuweza kuwa na kijana. Kwa hivyo na yeye pia anahitaji kwa sasa kuweza kuwa na kijana ambaye atakuwa akimpasha damu. Kwa hivyo anaona ni vyema aweze kumtumia Mudi Muzungu kwa sasa, kitu ambacho kiuhalisia kinakuwa ni kigumu sana, kwa sababu ukiangalia mazingira yale ni kwamba mdogo wake pia ameshazama kwenye dimbwi la mapenzi, kitu ambacho ni hatari zaidi kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini pia kwa upande mzima wa Cindy hali ni mbaya kule, pesa ameishiwa, alafu kisha ndo hivyo anaanza kuleta janja janja na vitu vingi kule kweli, lakini haamini macho yake kinachoendelea, kwa sababu kwa sasa kajikuta ni kama kabaki hana pesa kabisa na msaada wote ule kwa ni ule. Sasa kwenye maisha hii huwa inatokea, na mwisho wa siku sasa ndo atajikuta aweze kurejea kule alipokuwa. Kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa kwa upande mzima wa Mwanji, Mwanji bana bado hajaamini juu ya kile kinachotokea na hajui mipango mzima ya Violet, yani hajui kabisa. Ndio maana Sekela yani hakutaka hata kumwambia mbali zaidi, lakini kumbuka ni kwamba Violet alishamwambia Sekela kwamba kuanzia sasa yani hataki kabisa, kama vipi bora avunje urafiki na huyu Sekela kama wataendelea na Mwanji. Lakini kwa upande mzima wa Sekela yeye kaona ni vyema aweze kumwambia Violet kwamba nipo tayari kuvunja urafiki mimi na Mwanji kuliko wewe kuvunja urafiki na mimi, kwa sababu tumeishi kama ndugu. Sasa hapa ndio pale ambapo siku zote tunakuta kwamba inabidi kwa upande mzima wa Sekela aweze kuona ni namna gani hasa atakavyofanya, kwa sababu ukiangalia ni kwamba inabidi aweze kuongea na Mwanji amwambie ukweli kwamba kule ni pagumu, yani kule ni pamoto, yani vile vinywaji ambavyo anajaribu kuvitingisha basi ni vya gharama sana, kwa sababu tunajua moto mzima wa Violet huwa ni kimbembe sana akicharuka. Sasa mambo ni moto kwelikweli, mambo ni mazito, lakini pia uswahilini kule tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Mima kajikuta kazama kwenye penzi zima. Yani kuna mzee mmoja kajikuta kazama kwenye penzi zima la Mima baada ya kupewa vitu vitamu na nini zile harakati, yani alipewa vitu vitamu hadi akazimia, kitu ambacho kimeweza kupelekea au kinapelekea aweze kujikuta akichanganyikiwa kabisa na kuweza kuamua sasa rasmi hasa kuja moja kwa moja kuja kuishi naye hapo. Sasa kapatapata vipesa pesa nini, anaona maisha yataanza. Kulikuwa na kikao hapo, kwa hivyo mambo ni moto. Tuje katika issue nzima ya Mr. Manyanya, ambapo hapa nitakufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Sasa kwanza kabisa Mr. Manyanya hapo kuna namna ambavyo Leila pia atajitetea kwa upande wake binafsi, watajitahidi kuweza kumudu na mwisho wa siku anyway jamaa atasema anytime, another time kuwa makini sana, you know that na kuamini sana, kwa hivyo mambo yatakuwa sawa, lakini lengo zima ni kwamba hadi tufikie kwenye point ambayo one day Mr. Manyanya atakuja ampe mimba Leila, Leila ampe mimba Leila na issue ije kurudi kule kule kama vile kwa Matilda. Kwa hivyo hiyo ndo sub project ambayo ipo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people.
This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa hii ndio noma zaidi ya noma, kwa sababu hapa lazima waweze kujichanganya. Kumbuka ni kwamba katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongea kitu ambacho ni sahihi hawakujipanga. Kwa hivyo moja kwa moja lazima huyu aweze kuzungumza hiki na huyu aweze kuzungumza hiki. Kumbuka kuwa Manyanya tayari ameshakwisha kumwambia kwamba aliliokota kwenye dustbin, lakini baadaye mke wake anakuja kumwambia kitu kingine kabisa, hali ambayo itaonyesha wasiwasi mkubwa na kuweza kuonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kiufupi na kiukweli ni kwamba huyu mwamba Kawina hana dakika hata sekunde wala ya kupoteza dhidi ya ulinzi wa mke wake. Yaani kila kitu ambacho anachokipanga pale nyumbani, yani kila kitu kilichopo pale nyumbani, mazingira yote yaliyopo pale anayafahamu na anayajua vizuri kabisa. Kwa hivyo pindi anapoona jambo fulani haliko sawa, basi moja kwa moja lazima aweze kutake action. Yani lazima aweze kufanya uchunguzi kuweza kuona kwamba aidha kama kuna mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio. Kwa hivyo moja kwa moja katika mzunguka zunguka pale kakuta hotpot, na nakumbuka kuwa mazingira yote ya msosi alishamwambia Mr. Manyanya kwamba hataki kuweza kula chakula ambacho kimepikwa hapo nyumbani, lazima aweze kula hotelini. Sasa hili linakuja kuwa balaa zito, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kadanganya, lakini Leila pia inabidi aje aweze kudanganya pia, kitu ambacho kitaonyesha utofauti mkubwa sana. Sasa je, unataka kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kitakachozungumzwa hapo? Basi ni kualike moja kwa moja, huu ni uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie kwamba bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike moja kwa moja. Hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika tamthilia mbalimbali. Hii ni Bongo Movie Network. Basi nikualike na nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nichukue nafasi niweze kukualika moja kwa moja, karibu na tuweze kuangazia juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa moja kwa moja, mwanzoni kabisa Mr. Manyanya aliweza kukumbatiwa na Leila, na kitu hicho kiliweza kufanya pia kwa issue nzima ya Leila, yeye hakutaka vitu vingi tu, alitaka tu kumkumbatia tu basi. Yani yeye Leila ni mtu ambaye anakwenda kwa process, yani anakwenda mdogo mdogo, yani kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku kuna kitu ambacho atakachokitaka, ndipo hapo balaa itakuwa zito. Lakini tumeweza kuona kwa asilimia kubwa kwa Mr. Manyanya pia ni kama penzi limeanza kumwingia, yani ni kama anazidi kukumbushia kitu ambacho kimeweza kumfanya aweze kumuita Leila na kuweza kumwambia ukweli kwamba sehemu ambapo anapotonesha ni kwenye maumivu makali sana, na kama akikubali basi waweze kudate au kuwa kwenye kama wapenzi, basi hilo linaweza likamletea matatizo makubwa Leila. Kwa hivyo inabidi anamwambia akae makini sana, yani awe makini asilete masiala kwenye swala hili. Na Leila anasema kwamba kwa sasa hivi hamna mtu ambaye anaweza akamwambia lolote. Kama ingekuwa kuambiwa basi angeambiwa mapema. Kwa hivyo moja kwa moja akashaamua kwamba lolote lile na liwe, hamna maneno yote ya kuweza kumsikiliza mwingine au chochote kile cha kuweza kukisikiliza kutokana na hali halisi ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo Leila akaona, akasema moja kwa moja kwamba Manyanya anampenda Manyanya kwa sasa na hataki lolote lile liweze kufanyika au kiweze kufanyika. Sasa tutoke huko sasa tuje kwa upande mzima wa Mudi Muzungu ambaye kwa sasa yupo na muonekano wa tofauti kabisa, yani amerudi kama kijana. Sasa kwa upande mzima wa Mudi Muzungu kwa sasa kuna vitu vipya na vingi sana ambavyo vipo, hasa kwa upande mzima wa kama unavyojua pale wanapoishi kwa sasa. Kwa asilimia kubwa ni kwamba yule mdogo wake na yule sister ambapo anaishi Mudi Muzungu, ambapo alimpokea na kuweza kumpeleka hospitali, Basi yule chali, yule mdogo wake yule binti kiukweli kashajikuta kampenda kabisa. Sasa cha ajabu ni kwamba kwa upande mzima wa dada yake pia naye kajikuta ni kama katokea kumpenda. Sasa lengo la yule mdogo wake alikuwa ni kwamba waende na Mudi Muzungu hadi nyumbani kwake, alafu kisha wajaribu kuenjoy, wapike chakula wa nini, huku akiamini yule mdogo kwamba kuna kitu chochote kinachoweza kutokea kama wakiwa wawili chumbani. Kwa hivyo Mudi Muzungu naye hana shida, lakini pia kwa dada yake baada ya kuweza kusikia kwamba wanaondoka, basi akasema na yeye hawezi kuacha kuondoka. Sasa ni kisa gani hapa ambacho kinachoenda kuibuka? Ni kisa ambacho cha mapenzi dhidi ya hawa ndugu wawili. Kumbuka yule dada yake mkubwa tayari anaishi na mshanga, anaishi na babake na Violet ambaye ndio yule. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa kuna jambo ambalo kwa sasa na yeye ni kama anahitaji kuweza kuwa na kijana. Kwa hivyo na yeye pia anahitaji kwa sasa kuweza kuwa na kijana ambaye atakuwa akimpasha damu. Kwa hivyo anaona ni vyema aweze kumtumia Mudi Muzungu kwa sasa, kitu ambacho kiuhalisia kinakuwa ni kigumu sana, kwa sababu ukiangalia mazingira yale ni kwamba mdogo wake pia ameshazama kwenye dimbwi la mapenzi, kitu ambacho ni hatari zaidi kinoma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini pia kwa upande mzima wa Cindy hali ni mbaya kule, pesa ameishiwa, alafu kisha ndo hivyo anaanza kuleta janja janja na vitu vingi kweli kweli, lakini haamini macho yake kinachoendelea, kwa sababu kwa sasa kajikuta ni kama kabaki hana pesa kabisa na msaada wote ule kwa ni ule. Sasa kwenye maisha hii huwa inatokea, na mwisho wa siku sasa ndo atajikuta aweze kurejea kule alipokuwa. Kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa kwa upande mzima wa Mwanji, Mwanji bana bado hajaamini juu ya kile kinachotokea na hajui mipango mzima ya Violet, yani hajui kabisa. Ndio maana Sekela yani hakutaka hata kumwambia mbali zaidi, lakini kumbuka ni kwamba Violet alishamwambia Sekela kwamba kuanzia sasa yani hataki kabisa, kama vipi bora avunje urafiki na huyu Sekela kama wataendelea na Mwanji. Lakini kwa upande mzima wa Sekela yeye kaona ni vyema aweze kumwambia Violet kwamba nipo tayari kuvunja urafiki mimi na Mwanji kuliko wewe kuvunja urafiki na mimi, kwa sababu tumeishi kama ndugu. Sasa hapa ndio pale ambapo siku zote tunakuta kwamba inabidi kwa upande mzima wa Sekela aweze kuona ni namna gani hasa atakavyofanya, kwa sababu ukiangalia ni kwamba inabidi aweze kuongea na Mwanji amwambie ukweli kwamba kule ni pagumu, yani kule ni pamoto, yani vile vinywaji ambavyo wanajaribu kuvitingisha basi ni vya gharama sana, kwa sababu tunajua moto mzima wa Violet huwa ni kimbembe sana akicharuka. Sasa mambo ni moto kwelikweli, mambo ni mazito, lakini pia uswahilini kule tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Mima kajikuta kazama kwenye penzi zima. Yani kuna mzee mmoja kajikuta kazama kwenye penzi zima la Mima baada ya kupewa vitu vitamu na nini zile harakati, yani alipewa vitu vitamu hadi akazimia, kitu ambacho kimeweza kupelekea au kimepelekea aweze kujikuta akichanganyikiwa kabisa na kuweza kuamua sasa rasmi hasa kuja moja kwa moja kuja kuishi naye hapo. Sasa kapatapata vipesa pesa nini, anaona maisha yataanza. Kulikuwa na kikao hapo, kwa hivyo mambo ni moto. Tuje katika issue nzima ya Mr. Manyanya, ambapo hapa nitakufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Sasa kwanza kabisa Mr. Manyanya hapo kuna namna ambavyo Leila pia atajitetea kwa upande wake binafsi, watajitahidi kuweza kumudu na mwisho wa siku anyway jamaa atasema anytime, another time kuwa makini sana, you know that na kuamini sana, kwa hivyo mambo yatakuwa sawa, lakini lengo zima ni kwamba hadi tufike kwenye point ambayo one day Mr. Manyanya atakuja ampe mimba Leila, Leila ampe mimba Leila na issue iweje kurudi kule kule kama vile kwa Matilda. Kwa hivyo hiyo ndo sub project ambayo ipo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante. Sasa hii ndio noma zaidi ya noma, kwa sababu hapa lazima waweze kujichanganya. Kumbuka ni kwamba katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongea kitu ambacho ni sahihi hawakujipanga. Kwa hivyo moja kwa moja lazima huyu aweze kuzungumza hiki na huyu aweze kuzungumza hiki. Kumbuka kuwa Manyanya tayari ameshakwisha kumwambia kwamba aliliokota kwenye dustbin, lakini baadaye mke wake anakuja kumwambia kitu kingine kabisa, hali ambayo itaonyesha wasiwasi mkubwa na kuweza kuonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kiufupi na kiukweli ni kwamba huyu mwamba Kawina hana dakika hata sekunde wala ya kupoteza dhidi ya ulinzi wa mke wake. Yani kila kitu ambacho anachokipanga pale nyumbani, yani kila kitu kilichopo pale nyumbani, mazingira yote yaliyopo pale anayafahamu na anayajua vizuri kabisa. Kwa hivyo pindi anapoona jambo fulani haliko sawa, basi moja kwa moja lazima aweze kutake action, yani lazima aweze kufanya uchunguzi kuweza kuona kwamba aidha kama kuna mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio. Kwa hivyo moja kwa moja katika mzunguka zunguka pale kakuta hotpot, na nakumbuka kuwa mazingira yote ya msosi alishamwambia Mr. Manyanya kwamba hataki kuweza kula chakula ambacho kimepikwa hapo nyumbani, lazima aweze kula hotelini. Sasa hili linakuja kuwa balaa zito kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kadanganya, lakini Leila pia inabidi aje aweze kudanganya pia, kitu ambacho kitaonyesha utofauti mkubwa sana. Sasa je, unataka kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kitakachozungumzwa hapo? Basi nikualike moja kwa moja, huu ni uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie kwamba bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika tamthilia mbalimbali. Hii ni Bongo Movie Network. Basi nikualike na nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nichukue nafasi niweze kukualika moja kwa moja, karibu na tuweze kuangazia juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa moja kwa moja mwanzoni kabisa Mr. Manyanya aliweza kukumbatiwa na Leila, na kitu hicho kiliweza kufanya pia kwa ishu nzima ya Leila yeye hakutaka vitu vingi tu, alitaka tu kumkumbatia tu basi. Yani yeye Leila ni mtu ambaye anakwenda kwa process, yani anakwenda mdogo mdogo, yani kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku kuna kitu ambacho atakachokitaka, ndipo hapo balaa itakuwa zito. Lakini tumeweza kuona kwa asilimia kubwa kwa Mr. Manyanya pia ni kama penzi limeanza kumwingia, yani ni kama anazidi kukumbushia kitu ambacho kimeweza kumfanya aweze kumuita Leila na kuweza kumwambia ukweli kwamba sehemu ambapo anapotonesha ni kwenye maumivu makali sana, na kama akikubali basi waweze kudeti au kuwa kwenye kama wapenzi, basi hilo linaweza likamletea matatizo makubwa Leila. Kwa hivyo inabidi anamwambia akae makini sana, yani awe makini asilete masiala kwenye swala hili. Na Leila